Dakika 10 kwa saa 6 na bado tupo katika mjadala mzuri tu sana kuhusiana na mgombea mwenza wa urais. Kumbuka ni nguzo muhimu sana katika ufanisi wa taifa lolote, maanake ule upande utakaotengeza serikali inayokuja ya rais wa tano, huyu atakuwa ni mtu wa karibu kabisa kuweza kusukuma sera na ajenda za serikali akimsaidia rais atakayekuwa madarakani. Hivyo basi ni faraja iliyoje kuona Wakenya wanaelimika na pia wanahamasisha wengine kuhusiana na mambo ya kimsingi ambayo lazima yazingatiwe na vyama kabla kumteua mgombea mwenza. Na mtakuja kwako Beth kwa swala ambalo kwa kweli lipo midomoni mwa wengi hivi sasa, sio katika mirengo hii ambayo ni mikubwa ya kisiasa kwa sababu ina wafuasi wengi, lakini hata kwa wale wagombea huru kwamba watu wanahisi kwamba wakati umefika jinsia ya kike iwepo katika hesabu hii ya mgombea mwenza. Haya mambo yapo kwa wagombea huru, yapo upande wa Kenya Kwanza, yapo upande ule wa pia vile vile Azimio. Unalizungumziaje hilo swala?
Mwanzo mi nina uoga kwa sababu kutokana na kura ya mwigo ambayo imefanywa, sijamuona mtu mwenye ulemavu akishiriki. Kwa hivyo Ruto, Raila, mna kazi ya kuelimisha watu wenye ulemavu wawe na hiyo roho ya kuja.
Wamekataa kujitokeza kupiga kura.
Yes, hawaja kuja sasa. Okay, tukirudi kwa swala la jinsia, ni kweli hata mimi kama mama ningeweza kupenda kumwona mama mwenzangu akipatiwa nafasi. Kwa nini? At least tutakuwa tumetoka katika ule ukoloni kwamba mwanamke hawezi ongoza. Hapo nyuma kidogo kulikuwa ni ngumu sana kupata mbunge mwanamke, MCA mwanamke, na tukafika mpaka wakati tumepata governor ambao ni wanawake. Sasa hivi tumembakishia tu president na deputy, naibu wake na rais. Ningefurahi sana kama mama angewekwa pale ili tupate yani tuone sana sana ni kuona kwamba at least mara hii wamama tumekumbukwa.
Na wanasema kwamba ni mjadala ambao wanasema anaona kwamba pia wanawake wamekumbukwa. Ni kitendawili maana jana tumefanya taarifa kutoka maeneo ya Kilifi. Wakazi wa Kilifi na wao walikuwa wanasema kwamba wanaona wakati umefika wa Anne Waiguru kuweza kuzingatiwa. Tuliona wengine wakizungumza Charity Ngilu aweze kuzingatiwa, kuna wengine wanazungumza kuhusu Martha Karua aweze kuzingatiwa. Alice Wahome kuna wakati fulani pia aliweza kutajwa. Ni mjadala ambao umekuwepo kwa hivi sasa, na wanawake wana imani kwamba katika nyakati zote hivyo wakati huu huenda wakafaulu, haijalishi kwa mrengo huu ama mrengo mwingine, kupata mwanamke akiwapo katika mgombea mwenza, alafu baadaye waje wafaulu miaka usoni kupata rais mwanamke akiwa mgombea wa urais. Ni ndoto ama ni swala ambalo linaweza kutimia?
Bwana Rashidi, inawezekana. Unajua mfumo dume unaenda ukipungua nguvu, kwamba sasa ni wanaume peke yao ndio wanaweza, hata wamama wanaweza. Lakini uoga unakuja mmoja, kama mama atapewa nafasi hii na ashindwe kutekeleza majukumu yake kiufasaha, mwisho wa siku anakuwa amewaribia wengine. Naona ukiangalia kwa mfano Uganda, makamu wa rais ni mwanamke. Na naona Uganda hapa ni kama, kwa sababu nakumbuka mara ya kwanza alikuwepo mwingine Specioza Wandira Kazibwe, sasa hivi yuko saizi ni makamu wa rais tena mwingine. Tanzania kule amekuwepo makamu wa rais, saizi ni rais. Na kule Rwanda, nani Malawi kumekuwepo na Banda, naye Joyce Banda alikuwa makamu wa rais. Ukiangalia Liberia amekuwepo rais Sirleaf, na nchi zingine nyingi tu za Afrika ambazo zimechagua makamu wa rais na zimeweza kufanya vizuri. Lakini kuna nchi ambazo wameharibu wale wamama ambao waliteuliwa kuwa pale, na maana hawakuwa na maono. Unajua, unapochaguliwa kiongozi lazima uwe na maono. Nyota inaweza ikakuangukia ukaenda ukakaa pale tu kama sanamu, lakini huna maono. Mwisho wa siku unakuwa umewaangusha wamama. Kwa hiyo wakati mwingine watakapokwenda kupiga kura, unasikia wamama wenyewe wanasema hapana, huyu mama ametufelisha, hatutaki, tunataka raundi, tunataka mwanaume. Unanisikia? Sasa shida inakujaga kwa wamama wenyewe. Wanapochaguliwa wanafika kule sasa, unajua wanabweteka. Wanaona sasa mimi nimekuwa rais, nimesifika, nimefanya hivi, lakini mwisho wa siku hawakuwa na maono. So unapochaguliwa kama kiongozi kuwa pale, lazima wewe ulikuwa na malengo.
Mtangulizi wangu alifanya hivi, mimi ni kipi nitakachokuja nacho kipya kitakachobadilisha taswira nzima ya nchi hii? Hapo ndio mama wengi wanafeli. Lakini mwanaume anaweza kuwa na hiyo taswira ya kutaka kubadilisha na yeye akafika pale akawakuta sasa wale ambao wanajifanya ndio wenye nchi, ambao wataki, kwa nini ufanye hivi? Kwa nini unataka kuwashtua hawa? Kwa nini unataka hawa watu wafunguke macho kesho na kesho kutwa wajue kumbe inawezekana na sisi ndio tunashindwa kufanya. So hapa mimi naona wakati umefika sasa wa mama. Mfumo dume unaondoka sasa.
Kuna swali moja nitakuuliza Rioba, ni kwamba wakati tunategua kitendawili cha mgombea mwenza, kuna athari kubwa sana kwamba kitendawili hichi huenda kikachangia sana migawanyiko na mipasuko katika miungano, migawanyiko katika vyama na pia migawanyiko ya kieneo na kikabila. Je, tufanyaje tusijikute hapo?
Nataka nikwambie hivi, Rashidi, rais ni mmoja, makamu wa rais ni mmoja. Hakuna nchi na marais wawili na makamu wa rais wawili. So hapa ukiwaona watu wa namna hii wana asili fulani, au watu wana asili fulani, ashakusi matusi, umalaya wa kisiasa. Anataka aruke hapa aende hapa, anataka aende hapa aende hapa ili achaguliwe. Lakini mwisho wa siku watu hawa wanarudi wanakuwa pamoja. Yaani shida inayowasumbua ni fedha. Unamsikia mtu amefeli hapa, oh, kuja huku kwetu utatupatia nguvu, na anaweza akatoka hapa akaenda upande ule mwingine akawa hana impact ya aina yoyote. So hapa ni kwamba kama umeamua kuwa hapo, kuwa hapo mpaka mwisho. Kwa sababu gani? Serikali hiyo itakayoingia ni kubwa, lazima utapewa chochote, kwa sababu wewe huwezi kuwa makamu wa rais na mwenzako awe makamu wa rais. Hii sio nchi ya makamu wa rais. Katiba yetu hairuhusu kuwa na makamu wa rais watatu wanne. Kwa hiyo uridhike na kile utakachokipewa, kwa sababu hapa watu hawataki uongozi, wanataka sifa. Ukiona namna hiyo, si uongozi wanaotaka kubadilisha maisha ya wananchi, wanataka sifa, of which sifa hiyo mwisho wa siku itawagharimu. Lakini kitu ninachotaka kusema hivi, kama uko mwelekeo mlengo wa Azimio, stick hapo ndani. Kama uko mlengo wa Kenya Kwanza, tulia hapo hapo, kwa sababu kesho na kesho kutwa nyinyi labda mnawaangalia wenzenu wamefanya vizuri au wamefanya vibaya. Sasa nyinyi ndio mtakao kuja muingie, hawa nao watarudi waangalie kama jinsi nyinyi mlivyofanya. Mimi hicho ndicho ningewashauri hawa watu, kwa sababu wana asili hiyo ya kuhamahama, wako huku wako huku, na huwa ni fedha, huwa si kitu kingine, na uroho wa mamlaka.
Unawaambia kwamba isifanye mwananchi akahisi amebaguliwa ama ameachwa, maanake wote wao katika maslahi kwa njia moja ama nyingine.
Mimi nataka nikwambie kwa mfano, tulikuwepo na marehemu Michuki, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi. Michuki kama angegombea angeshinda kwa ushindi wa kishindo, kwa sababu kila mtu alimpenda. Akija Matiang'i alivyokuja na ule mfumo wake wa kubadilisha mambo ya elimu, watu wengi wamempenda Matiang'i. Wanasemaje? Watoto wa maskini sasa siku hizi wanasoma, kwa sababu zamani walikuwa hawasomi, walikuwa wanasoma watoto wa matajiri peke yao, kwa sababu ya kucheleweshewa nini? Marking scheme zao zile. Wanakuja wamemakiwa, wamechelewa, kwa hiyo wanaoona juu ni watoto wa matajiri. Leo hii Magoha naye amekuja ameendeleza system aliyoifanya Matiang'i. Unaona sasa hivi kila mtu anafurahia, mtoto anapata max 400, ukiangalia ametoka familia maskini kabisa. Sasa jukumu kumsomesha bado inakuwa shida, lakini haki inapatikana kwa kila mtu kwa kupitia watu hao. So kiongozi anapokuwa pale ni anafanya nini ndio wananchi wamkubali. Mwananchi anaangalia ulifanya nini, na kesho na kesho kutwa ukipewa mamlaka haya utawafanyia nini? Je, uko serious na hiyo kazi? Hicho ndicho wananchi wanaangalia.
Hicho ndio kitu ambacho wananchi wanaangalia kwa maoni yake Edward Rioba kuweza kuzungumza katika hilo swala, maanake nafikiri tumeweza kuona kwamba vikao vinaitwa, wanahabari, wananchi wanaita, wanasema sisi kama jamii, sisi kama vijana, sisi kama kina mama tumesema ni huyu, tumesema ni huyu, na kila kadri siku zinavyosonga ndio vikao vya wanahabari vinakuwa vingi na kila jamii inasema ni huyu. Hii itatuweka mahali pabaya, Batha,
Hapana,
manake kila mwamba ngozi huvutia kwake, lakini imekuwa sasa kila mtu anavuta.
ni vizuri kwa sababu ya competition. Competition ni mzuri kwa sababu tukisema tu ati tuegemee ama tunyamaze, hatutapata the best. Ndio tupate mtu mzuri, lazima kuwe na competition. Lazima huyu Kalonzo avute kwake, Martha Karua avute kwake, huyu mwingine Waiguru avute kwake. Sasa kutoka hapo sasa tupate yule mzuri, na yule mzuri akishapatikana, ama yule ambaye ana ushawishi mwingi akishapatikana, hao wengine wamuunge mkono, wasiwe wakuwa na hasira na kusema oh, nimeachwa sasa kabila langu halitapigia fulani kura kwa sababu tumeachwa. Hapana. Sasa hii ni mirengo mbili, kuna hapa UDA na kuna hapa Azimio, Kenya Kwanza, Azimio. Sasa wewe umechaguliwa tayari uko Azimio, usipopata ile nafasi ya naibu rais, usiwe na wasiwasi, support yule ambaye tayari ashapata, ndio yale matunda yakipatikana mtagawanya. Nawe pia upande wa Kenya Kwanza, yule ambaye atapewa, hao wengine wamsupport, ndio yale matunda yakipatikana mnagawana. Sasa kuvuta si mbaya, kuvuta ni mzuri, ndio tupate the best, tuone ni nani ambaye ana ushawishi, nani ambaye anaweza leta kura nyingi, nani ambaye anaweza leta ushawishi kwa chama. Then turudi nyuma kidogo. Walikuwa wanasema tyranny of numbers 2017 2013 waliitumia na wakafaulu. Sasa hatuwezi kataa hiyo tyranny of numbers kwa sababu kura ni namba. Kura sana sana ni namba.
Sema kitu tyranny of numbers, kura sana sana ni namba. Kwa hiyo wanaotaka ugombea wenza wajue kama hawana namba hawatapata ugombea wenza. Nini unavyosema hivyo?
Ndivyo.
Semi kitu na wanasema ndivyo, ndio uhalisia ulivyo, kwamba yule ambaye hana namba basi asitarajie kupata mengi katika safari ya ugombea mwenza. Na mtazamaji, kuna wengi wameweza kutoa maoni yao, maanake kumbuka kwamba ugombea wenza ni swala la kitaifa.